Dos.
Aki unaona hiyo place yangu nimeenda kubuy gifts. Let me tell you, kulikuwa na line.
He, naona mimi sema siwezi shinda nikijisumbua. Mimi niliangalia hivi kwa keja niko na 1 2, kajua bas. Gifts sorted.
But honestly, why bring a sufuria?
Wewe hiyo gift ni kali.
Girls, I brought you drinks.
Thank you.
Pick one.
Thank you so much.
Pick one. You're welcome.
Na kuna kamzinga hivi.
Bobo, behave.
No alcohol for today. Thank you guys for the visit and bringing me gifts.
There's no need of thanking us. Today is your special day, so we had to come and celebrate you. Ama?
Ai kabisa, we ni mtu yetu. Cheers.
Trust.
Twice?
I'm so glad you remembered. You're not like other people who say they love me and I'm special to them and yet they haven't wished me a happy birthday. Na wanajua tu vizuri leo ni birthday yangu. I wish ningekuwa single. Singekuwa nangoja watu waniorganize birthday party. Ningeorganize peke yangu alafu ni invite watu.
Kwani ulikuwa una expect Frank akuorganize party?
Si ndio? Because mimi ndo nilimorganizia birthday party yake. So I expected he'd do the same to me.
Okay, hebu nikuulize, anajua leo ni bash yako?
Yeah, nilimwambia last week.
What if alisahau?
If alisahau, then that means I'm nothing to him.
Terry, chillax. Okay? I understand. It's fine, okay? We are human beings. We tend to forget. And it's normal. Sawa. And instead of you sitting here and expecting him to call you, why don't you call him and ask him his plans for the day since it's your birthday?
If I call him nitakuwa namkumbusha leo ni birthday yangu. Na mimi siwezi pigia mtu kumkumbusha leo ni birthday yangu. Never.
Ah, basi wacha mimi nimpigie.
Mpigie umwambie.
Wewe niamini.
Bobo.
Eh, hebu mniamini.
Sawa. Mpigie.
Thank you.
Hapik.
Simjaribu tena.
Usikia shiki tena.
Nilijua kwa tu na wasichana wengine.
Ah.
Tulia.
Kai, chillax.
Nilijua. No?
Ona, may feel like tungoje and then we'll call him later.
Okay.
Mm.
Sawa.
Yeah. Relax. It's fine. It's okay.
Yaani nyinyi boss wenyu Mama Kevo anawatrust, anawapatia funguo za nyumba yake, lakini kwa sababu nyinyi mnapenda pesa sana, mkaamua mgeuze nyumba yake ikuwe lodging, si ndio? Mpaka sasa mkaanza kukombolesha watu.
Aki walai, hata hatujaifanya kitu kama hiyo tena.
Ni leo peke yake.
Walai, ni mara ya kwanza.
Mimi sitaki kujua, nipatie pesa, mimi ndanyamaza. Lakini pia kama ni ngumu sana, naweza tuma hii video nilirekod.
Video.
Ulirecord video?
Si nilirekod ukiingiza ule jamaa alikuwa amevaa suti. Nadhani sikukuona.
Acha uongo.
Okay. Ni uongo.
Hebu tuone.
Haya sawa, acha nitume basi.
Ah, wewe usimtumie.
Ah,
Usinishike, usinishike.
Okay.
Haya.
Ah, usitume, hakuna haja kabisa.
Usimtumie, usijua, hakuna haja.
Cheza chini, hakuna haja. So wanataka pesa ngapi hivi?
Ai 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 ya. Nikiapa 10,000.
10K.
Si ndio?
10K.
Na tusumbuane.
Hebu toa hiyo K uweke B.
Billion.
Hapana. 10 bob. Chukua 10 bob ndugu yangu.
Kadusko ni kama tunapimana hapa.
Ah, ona kabisa, ona
Au usinishike. Usinishike.
Ndugu yangu, hiyo 10K ni pesa mingi walai.
Ai bye.
Ona
Kweli.
huyo client mwenyewe anatupatia 2,000 peke yake.
Imagine.
2,000 alafu anatutisha 10K.
Hiyo ni biashara ingine Kadusko.
Acha.
Wewe, hiyo ni biashara ingine.
Chukua kobole.
Hii ni biashara.
Ati nichukue 5,000? Hiyo ni biashara ingine na sasa tuko kwa biashara ingine. Unipatie 10,000 mimi ndanyamaza.
Mzee, hiyo pesa ni mo.
Hiyo pesa unaitisha walai yake ni mingi.
Hiyo do ni mingi. Hey. 10,000 hiyo ni mshahara wangu.
Ai.
Hiyo do ni mingi.
Sikatai pesa inaweza kuwa ni nyingi, lakini si nyingi sana. Ha? Unaona information niko nayo? It is worth that amount of money. Kwanza nafaa niwalipishe hata double. 20,000. Eh. Kia nani Kadusko? Mama Kevo akijua ati uliingiza mtu ndani ya nyumba yake na alikutrust, ukageuza nyumba yake ikakuwa lodging. Haki ya nani? Kazi yenyu imeisha. Walai. Mimi naitisha tu 10,000. Ni protect kazi yenyu. Madam, 5,000. 5,000. Hiyo tu. Unaona aje?
Halo.
Hello, sasa Frank.
Poa sana Bobo, niambie.
Nilikuwa nakupigia kukuuliza location ya sherehe mahali iko juu. Umenyamaza sana hata utu update bana.
Sherehe?
Si sherehe ya birthday ya mtu wako. Last month alikuorganizia sherehe ya birthday yako, so nikasema juu leo ni bash yake, pia wewe umemwekea sherehe. That's why nikasema acha nikupigie at least uniambie mahali iko juu sija manage kuongea naye, unajua tu kama kawaida mimi ni best friend yake. So if you don't mind, nilikuwa nauliza kama unaweza niibia siri ya mahali sherehe iko, at least ni kama ni msupport, ni msurprise, eh? Si unajua? Hello? Hello? Frank, unanisikia?
Nakusikia.
Ah, sasa utanitumia pin location ni kama.
Sawa, acha nimalize kuorganize alafu nitakutumia nikisha prepare.
Sawa, asante, I'll be waiting.
Okay, you're welcome.
Ah, si tupatane sherehe basi.
Okay, bye.
Ehe. Ehe, sasa mmeniamini sasa. Eh?
That was so creative.
Si nilikwambia wewe unajipea tu hapa stress bure. Na mimi najua Frank hawezi kuangusha.
Enyewe ni mimi nilikuwa impatient.
Impatience yako hadi nasema ati I wish I was single.
Ni vile nilikuwa nimejaa.
Mimi vile nilikaa nimejam. Ebu enda kwa bafu uoge, ukipigiwa simu ukuwe ready. Ah, okay.
Siendi.
Madam, pita, madam.
Amka. Amka. Amka.
Okay, we're going.
Lazima uoge, sherehe tunayo hatuna.
Lazima si ndio? Huwezi enda ukiwa mchafu.
Wah. Nawezaje sahau ati leo ni birthday ya msupa wangu? Na venye nilikuwa nimejiambia birthday yake ikifika, nitamwekea sherehe juu pia aliniwekeanga. Lazima pia nimwekee sherehe juu nisipo, sidhani kama atanisamea. Halo. Unaweza niletea hizo nguo zangu sahi sahi?
Bado hata hatujaziosha tajiri wangu.
Niletee nivae hizo nguo tu venye ziko. Tafadhali, kuna emergency imetokea.
Imagine hata tumezirusha tu kwa maji sahi sahi. Siwache tu tuzioshe alafu nikudreye vizuri nikuletee.
Unaweza harakisha? Leo nilikuwa nafanya organize birthday party ya msichana wangu.
Leo.
Leo hii nilikuwa held up na hizo mambo za interview hadi nikasahau kuorganize birthday yake.
Na si ati naingilia mambo yako ndugu yangu, lakini nikuulize. Uko sure uta manage kuorganize hiyo birthday leo na bado uinvite watu leo?
Siko sure, lakini itabidi nimemfanyia birthday.
Ah, okay, sawa. Nasemanga anything is possible. So kama unataka kuwekea girlfriend yako birthday leo bado ni possible. Sasa tajiri wangu, hiyo kazi ya kufanya mambo ya decoration, kuplan plan, si unaweza nipatie hiyo kazi? Kwa sababu I'm very good at event planning na pia kufanya decoration. Juu before nianze hii kazi ya laundry, nilikuwanga nafanya kazi ya events.
Ah. That's so wonderful. So unahitaji kama pesa ngapi?
Hapo kwa bei Hapo kwa bei huwa ina depend na location. So maybe if naweza jua pale unataka kufanyia hiyo birthday, naweza kufanyia ka quotation.
Nataka kufanya kwa nyumba yangu.
Tajiri wangu, instead uifanyie kwako, uifanyie tu kwa nyumba yenye huko. Na mimi nikuja nikufanyie decoration vizuri. Juu kusema ukweli, sasa before utoke huko ufike kwako ita take a lot of time.
Na by the way hapo uko na idea.
Hiyo iko sawa. Fanyia kwa hiyo nyumba tajiri wangu. Ndio na mimi nikuje nikufanyie decoration vizuri, pole pole bila pressure. Hata girlfriend yako unaweza mpigia simu umwambie uliamua kuweka birthday yake kwa BNB ndio ubadilishe mandhari. Juu kusema ukweli, tajiri wangu tu, acha nikwambie tu ukweli, jua ni kama rafiki yangu. Hizi nguo zako before zing'are inaweza take a lot of time. Na pia unaenda unaona kuenda hadi kwako hiyo ni time nyingine bado. So mimi naona the better option yenye ita save time ni kukuja tu kudecorate hiyo nyumba haraka haraka, wewe ualike watu wakuje tupige hiyo sherehe huko.
Yeah, I think I'll work with your idea.
Asante sana tajiri wangu. Thank you for giving me the opportunity ya kufanya kazi na wewe tena. Asante. Sitakuangusha.
Aya, karibu.
Ai! Ai, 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 ai. Asante Mungu kwa kunipatia opportunity ya kutengeneza pesa.
Kadusko,
Wambo, ni nini mbaya?
uko na akili mzuri wewe kweli?
Akili yangu iko sawa? Yako ikoaje?
Unataka kuorganizia stranger birthday ya girlfriend yake kwa nyumba mdosi wetu?
Ha, imagine hata haikai sana.
Hapana, hakuna sherehe inafanyika kwa hiyo nyumba.
Haikai sana.
Hakuna. Juu mdosi akijua tutaingia kwa shida si wote.
Mdosi anajua aje?
What do you mean atajua? Hakuna sherehe inafanyika huko. Tungoje tu hours ziishe, upatie mtu nguo zake avae, tufunge hiyo nyumba.
Cheki Wambo, acha hizo. Imagine hata hakai sana.
Hata sikusikizi tena. Nimekusikiza nikaenda kupatia Mike za utano ndio afungie hiyo mdomo yake.
Okay, kila mtu ametoa dha utano, umeenda hasara na nikienda hasara. Lakini unaona Wambo, Tukikubalisha huyu jamaa afanyie birthday kwa hiyo nyumba, ai, niko sure tutakula vizuri.
Ah, mi hata sitaki hiyo pesa.
Tutapata pesa
Nimesema sitaki.
Waona Wambo. Wambo, hii si damu ya Mkikuyu. Unakataa Wambo? Au Wambo anakataaje pesa pia yeye? Yaani Wambo unanitoa nyama ndani ya mdomo? Isa ni ujinga gani? Hii si damu ya msafiri.
Hey, wacha niwatumie invite. Ah, nakuja. Aya. Aya, ndio mimi. Ah, my brother, my brother.
Mzai.
Karibu tena, karibu.
Asante.
Ah, nice one, nice one. Karibu ndani, karibu ndani.
Asante.
Keti, keti. By the way, unaona hiyo idea yako imenifurahisha sana. So unahitaji nini na nini nikupe pesa uende ndio ukuje ufanye decorations?
Actually, unfortunately nimeona kuna venye hiyo birthday inaweza fanyika ndani ya hii nyumba.
Ai, kwa nini tena?
Nimeenda pale chini nikaangalia kitabu ya records, nikapata kumbe kuna client alikuwa amebook hii nyumba kuanzia saa 2 na hata already ameshalipa.
Ah, birthday by saa 1 itakuwa imeisha. Hatukai sana.
Ai, hapana, birthday nazo zinakaanga.
Ah, ona.
Ai, huwa zina extend.
Ah, ona tafadhali. Hiyo idea yako ya birthday niliona ina work sana na already nilikuwa nimeshaalika marafiki na nikwambia hii ndio location. Imagine nikibadilisha hii location saa hii, wataniona kama mimi ni mtu muongo. Sikiza, ukiniruhusu nifanyie birthday hapa, I will pay you double of whatever nilikuwa nimekuambia.
Double. Double. Hiyo inamaanisha utanilipa 2,000 per hour.
Exactly 2000 per hour. Unaonaje hiyo idea?
2000 per hour.
Unaweza weka hapa namba yako nikutumie hiyo pesa sahi sahi.
Uko serious?
Uende hizo tu mzigo sahi. Think about it.
Ni huku kweli? Hebu mpigie muulize. Ah, Frank. Ni mimi. Tumefika, tuko hapa chini. Tuko kwa hii ghorofa yenye iko na laundry shop chini. Oh, ni hapa? Aha. Okay, sawa sawa. Ah, umesema ni house number 17? Oh, 7. Ah, sawa sawa basi ndao si tunakam. Ah, nayo nayo. Aya, aya. Guys, amesema ni huku. Ah, si tuende basi.
Situishe basi.
Kuja tupige picha.
Oh, nilikuwa nimesahau.
Smilini.
Ah, sawa tu tuende.
Time, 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 time.
Smilini. Thank you.
Ah, Dere, sitakutumia.
So guys,
Kadusko. Kadusko. Kuna wasichana wamedrop hapa sasa na Uber na nimesikia wakisema wanaenda house number 7, of which hiyo ni nyumba ya bosi. Please tell me it's not what I'm thinking.
Wambo. Ona Wambo. Wamboi. Wamboi. Foi. Ah. Saizi ni shida gani? Wasichana nao pia lazima wangetaja pale wanaenda. Na vile nilikuwa nimekacheza vizuri.
anyways, guys, in as much as tumechoka, we still keep up the energy. Amaje?
Yes.
Yes, we need that energy because we need to be happy.
Woo! We have to party. We have to party. I know.
Life is too short.
Yes, we got this.
Ndio tumefika. Ndio building yetu.
Kwa imani ananipandisha hivyo stairs.
Ndio. Wago.
I don't know. Let me know.
Lakini msisahau guys kufollow, please. 20K followers.
Finally.
Please guys, please.
Hey.
Look at our man.
Hivi. Finally at least nimefika.
Thank you.
Karibuni.
Lakini wewe.
Yani Kadusko, ulidanganya huyo client ameenda, kumbe ulimsaidia kuorganize birthday ya girlfriend yake kwa nyumba ya mdosi wetu chini ya maji.
Imagine Wambo hawakai sana.
Na nakupigia mdosi nimwambie kenye unafanya.
Ona cheki Wambo. Cheki Wambo. Wambo. Ona Wambo tafadhali. Tafadhali Wambo nakuomba cheki. Hakuna tupigie mdosi mwambie kenye nimefanya please.
Mimi sitaingia kwa shida juu ya tamaa zako za pesa.
Hakuna kwa shida utaingia eh? Alafu hiyo birthday kisha tu hivi nitaenda kwa hiyo nyumba nioshe vizuri. Ikae tu venye ilikuanga before hata waingie. Ona Wambo, mdosi hatajua kitu tumefanya.
Kenye umefanya, si kenye tumefanya. Unasikia?
Wambo, ni mdosi anapiga.
Hello, Kadusko.
Hello madam.
Just imagine mamangu amekuwa mgonjwa, so nafaa kwenda ushago.
Aki, pole sana boss. I wish you a quick recovery.
Oh, okay. Sasa nafaa kwenda mpaka ushago ndo nimshughulikie. Eh.
Unaenda ushago kumshughulikia?
Eh.
Okay, sawa sawa basi haina shida. Wacha mimi na Wambo tutakuandikia record zote za leo, alafu ukikuja basi tutakupatia. Oh, nikutumie? Oh, nikupatie ukikuja? Okay, sawa sawa basi boss. I wish you a quick recovery. Na boss, najua unaumia lakini be strong. Be strong for your mom.
Aya, mbaki poa. Okay.
Amesema?
Imagine boss anasema mama yake alipata ajali, so sasa yako kwa njia anaenda ushago kumshughulikia. So kumaanisha hata hakuji.
Hata kama hakuji, mi bado nampigia nimwambie kenye unafanyia nyumba yake.
Wambo, unajua sasa hii ni utoto uko nayo. Mbona uko na utoto hivyo? Na ni mtu mkubwa. Uko na utoto sana hata unafaa ufungwe pampers. Mbona uko na utoto hivyo Wambo, nikuulize? Eh? Ulikuwa unashtuka ati boss anaweza rudi apate hawa watu kwa nyumba yake. Sasa nakwambia boss atarudi ameenda ushago na bado anataka kumpigia. Eh? Wambo, hao watu wote wakakaa kwa hiyo nyumba usiku mzima, watoke kesho asubuhi. Boss haezi jua, hata jua arudi. Alafu huo client nimeongea na yeye akasema analipa double 2000 per hour. Na sasa amekaa 6 hours. Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? 12,000. Na nilikuwa nimepanga nikupatie 6,000, nibaki na 6,000. Alafu sasa hii unataka kuambia mdosi kenafanya na nyumba yake. Mwambie sikubembelezi. Kotokete mwana, mwambie. Kama unataka kumwambia anatumia nyumba yake, mwambie. Uko 40s na hata huna akili. Umekataa kuzeeka. What do you want? Unataka nini? Mwambie. Mwambie. Uko menopause, hautaki kuzeeka. Bado unakaa msichana mdogo, ndogo togia huko. Mwambie. Hai, kwani umekuwa mtoto? Umekuwa mtoto nikubembeleza pesa? Mpigie. 40 years. Na bado unakaa slay queen, sikubembelezi. Tell her. Ai, call her.
Okay, basi kama mdosi hakuji, mi sioni need ya kushinda nimempigia kumwambia venye Kadusko amefanya. Acha tu ningoje sherehe iishe. Alafu Kadusko alipwe. Alafu anilipe. Anatumianga akili za zingine kakitaka.
Mike. Mike. Ah, kumbe uko hapo. Ah, brother na nakutafuta.
Uko fresh.
Ya. Ai, brother.
Rada. Uko best.
Bana niko fiti ni aje.
Eh.
We.
Rada.
Usikijo ka plan kameivana.
Wala.
Brother ka plan kameivana.
Wacha.
Ameingia box.
Kwani ameingia box?
Ameingia box.
Wacha. Hai.
Mi kwanza brother kenye inanibamba ni venye ulipiga hiyo simu.
Eh. Eh.
Yaani ulipiga right on time.
Right on time. Ile masaa tu. Ile saa ile tu eh.
Right on time. Venye ulipiga hivi, si nikamwonyesha mtu mwenye anapiga.
Eh. Eh.
Akaona ni Mama Kevo.
Eh. Ai, kwani hujani save Mike?
Okay, nimekusave kama Mike, lakini ilibidi nikusave kama Mama Kevo.
Eh. Mm. Eh.
Ndio amini. Sasa nilimshow tu hivi.
Oh, nimekupata.
Ai, hata hakuconfirm number, akaamini ni Mama Kevo.
Akonfirm. Akamini.
Ai, brother nasikiaje fiti?
Bana.
Ah, manze shukran jo.
Eh, manze.
Ah, shukran.
Wala ya mademu unaweza ingiza tu box rahisi.
Ai, wasichana si unacheza tu kaya wajua watu wanakuanga.
Eh, na Kadusko kwani ulijuaje atataka kupigia boss wenyu simu amwambie kenye unafanya?
Ha? Unajua udem, si ati nilikuwa nimeelewana na yeye fiti.
Mm. Mm.
So nikajua in one or another udem atajua ati huo client nimemorganizia birthday kwa nyumba ya mdosi.
Mm. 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 Kwa nyumba ya mdosi.
So nikajiuliza in case ajue naweza fanya nini.
Mm. Mhm.
Ndio plan ya kuwork na yeye kakam.
Ah, ukafikiria tu
Hiyo idea ya kuwork na yeye. Juu si ati tulikuwa tumekosana na wewe Mike.
ah, jakosana.
Hatukuwa tumekosana.
Ni pesa tu, ni pesa.
So mimi niko najua siri yangu ya kenye nafanya.
Eh.
Mbona nisipige shughuli na wewe? Na pia wewe ukakacheza fiti.
Usipige na mimi.
Ukakacheza fiti venye inafaa.
Siku zote bana. Eh.
Ukakacheza fiti.
Eh, hapo na ulifikiria kwa watu 10 bana.
Ai, brother lazima ufikirie.
Mm.
Ai, huyo demu alikuwa amenipa stress.
Mm.
Ai, alikuwa amenipatia. Juu sasa najiuliza.
Eh.
Okay, nyama already iko kwa mdomo.
Eh, kwa mdomo.
Udem atakuntoa nyama kwa mdomo.
Bado ai aje.
Juu client ashakubali kutoboka madoo.
Ai ai ai.
Ashakubali.
Alikuwa shakubali.
Alafu ananiambia hata ati niende nimwambie ati birthday zifanyike.
Ah, hiyo ni upuzi, aende huko.
Akwende. Alikuwa amenipatia wasiwasi ni aje.
Eh, manze, eh.
Lakini venye tumemwingisha box hivi, Yaani nasikia fiti.
Hivi tu. Eh, kabisa. Eh.
Yaani nangoja tu hiyo birthday ishe, mimi nichukue tu pesa zangu roho safi.
Eh. Uende tu nazo. Ai. Na nikuulize Kadusko. Uko sure hiyo bashi itaisha by saa 1?
Juu kusema ukweli hakuna basi inaishanga saa 1, zinaendanga hadi usiku. Eh?
Ni kweli.
Sasa najua mama Kevo akiingia huko ndani apate watu itakuwa rahisi. Utakuwa umeingiza huyo dem mnafanya naye kazi kwa shida na unaona ako innocent.
Ya msupa mwenyewe ako innocent.
Yeah.
Wavucha kiingia kwa shida pia mimi mwenyewe nimeingia kwa noma.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Lakini unajua my chuo client, huo client nilikuwa nimemshow ikifika saa 1 hiyo bashi iko imeisha.
Saa 1 hivi.
Saa 1 hiyo bashi iko imeisha.
Akate kila kitu.
Juu kama itakuwa imeisha, mimi naenda huko namtoa.
Wala.
Mtadu?
Si unamvuruga tu, iko sawa, iko sawa.
Siwezi taka mama Kevo ampate saa 1 ikifika tu hivi na bashi jaisha. Ai. Mimi naenda na mbumburu. Naenda namtoa.
Unamvuruga.
Kama ijaisha by hiyo time mimi nawatoa.
Sawa. Sawa, sawa.
Si ndio?
Iko sawa.
Sasa siwe basi wewe tutabanja basi.
Haina noma, tabanja tu.
Si ndio?
Lakini hebu hiyo mambo ya do na vile nimekusaidia sana, unaonaje utanisukumia siku gani?
Oh. Sasa ndio na ushatukula 10,000 pia wewe.
Ah, wewe bana, hiyo ni biashara ingine, hii ni biashara ingine tena. Naomba uniongezee kitu.
Asikatai, lakini pia mimi Mkenya, mimi Mkenya mdogo bana.
Hakuna, mimi sitakujua.
Cheki hii shughuli tu acha ikuwe tu.
Wewe utaniongezea kitu, wewe nakujua vizuri wewe. Pesa utaniongezea.
Sasa basi tufanyaje? Siwache basi hiyo bashi ikiisha, mimi ndakupatia share yako, si ndio?
Utanipatia. Na usitumie pesa ya ufala Kadusko.
Sasa usikuwe na Ai, wewe unanijua, wewe umenisaidia pakubwa brother. Wewe utachekiana, si ndio?
Sawa, sawa. Sawa, haina noma.
Wacha mimi niishi hivi nichungule chungule nione venye kunaendelea, ndio wasichafue chafue ukija sana.
Sawa. Hebu nenda ucheki rada, enda ucheki.
Sasa nikikuhitaji wewe ndakupigia, si ndio?
Sawa, usikuwe na pressure.
Alafu brother wacha kuvaa green jo.
Kwa nini?
Unaka kibanda ya M-Pesa. Wacha kupigia sasa meno zako ni za white.
Ufala Kadusko.
Unavaa green.
Kadusko kuna ujinga sana.
Wazi wazi.
Jina naitwa Vero na nimejaa ngori. Nasikia tu kuma mtu kisogo ama ni mlambe forehead. Today I want to address watu wenye wanaekanga hizi shelves. Mbona mkiweka hizi shelves you don't consider us as short people? Yaani nyinyi mnaziwekanga tu huko juu mkidhania nyumba itaingiwa na watu warefu peke yake, si ndio? But let me tell you dudes, pia watu wafupi wanaingia kwa hizo nyumba kama sisi. And you know what, we are really struggling tukitoa vitu kwa juu ama tukiweka juu. Lazima mtu akanyage stool ama apande hapa juu ama ite bwanake amtolee, of which some of us our husbands are short, pia hawafiki. Na ukileta ati utamu we, nimeonja utamu wa kuku we, ai, utamu utamu nimeonja utamu wa kuku. Ai, ai, ai. Hello guys. Mom, mom.
Hello TikTok family, welcome to the vlog of the day. Na leo tuko at my best friend's birthday party and I want to introduce you people to everyone here because yo wame eat. But before that, I want you to hit that follow button, okay? And our first person is the man of the hour. Take it, Baba. G.
Hi, tap tap.
And our beautiful angel who is the birthday girl.
Oh.
And the rest of the people. Give me the sound. Give me the sound. And guys, let me tell you, Wakanyaru apartment is rocking because yo, look at the decoration. Just look at the house. Just look at the energy.
Wait. Si huku ni kwangu?
Just look at the house. Just look at the energy. Guys, I want you to hit that follow button, hit the likes button, and don't forget to comment because why not?
Yaani kwangu ndio kunaitwa Wakanyaru Apartments. Kadusko na Wambo na wachia kifungu ya kwangu, alafu wanaweka birthday huko. Si ndio? I cannot have this. No, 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 no. This is high level of disrespect. Yenye mimi, I don't think I can handle it. I cannot have this. Kwangu birthday. Kwangu, nyamaza kwanza.
Are we not rocking?
Kwangu birthday.
Habari yako customer?
Shikamoo.
Yes.
Habari hii?
Heri hivyo umekuja. Hey, nguo zako zilikuwa gani? Ah, customer, si ni hii ni message. Hiyo ni message. But I think nimekumbuka zako ni gani. Si ndio ilikuwa na box ya bendera?
Kenya Daima.
Nata kulikuwa na kandao ya kengine kakanzu. Nimekumbuka. Haya, ndio hizo. Ziko zote na ni tusafi. Mosho moja hiyo.
Umepata message?
Hebu nione.
Angalia yako.
Na si unionyeshe tu kama imekuja. Macho ni nne lakini hata huoni Alshabab. Haya, enda.
Mimi siwezi kuonea wivu.
Kadusko. Kadusko. Ko sawa?
Niko sawa.
Halo.
Hello. Saa 1:30 ishafika na sioni hata mkitoka.
Acha nitakuongezea pesa tutoke saa 3:30, okay?
Hapana, mimi sitaki kuongeza hizo pesa zako. Nataka mtoke saa hii saa hii.
Nipigie saa 3:30 tafadhali.
Acha kimsa yule client fulani. Hello? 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 Yaani mtu ananikatia simu. Nikatiwe sukuma, nikatiwe nyama, nikatiwe kuku alafu nikatiwe simu. Ataniona. Ananikatiaje simu?
Kadusko. Kadusko. Nani nini mbaya na yeye?
Kata. Twende. Twende. Twende.
Ati.
Kwani rada?
Wewe msaizi ni gani pia wewe? Hebu tokeni nje, masaa yenu ishaisha.
Kwa nini unaniharakisha na nilikulipa pesa already? Eh?
Sikatai ulinilipa lakini tulikuwa tumeongeaje? Masaa yenu ishaisha, mnafaa kutoka.
Nilikuambia uache tupate hadi saa 3:30 nitakulipa.
Saa 3:30. Wewe si nilikuambia vizuri wewe. Wewe nilikuambiaje? Nilikuambia kwa nyumba mnafaa kuwa mshatoka by saa 1. Juu kuna client anafaa kuja na anafaa kusafisha. Na bado umeextend.
Wewe si uende umwambie aende kwa nyumba nyingine. Sisi bado hatujamaliza bash.
Ati? Mzee unajua unaribia biashara? Mzee, hebu tuheshimiane. Hebu tuheshimiane, unasikia? Tuheshimiane. Tafadhali, kwa heshima na taadhima tafadhali. Sitaki tukosane.
Haya.
Sitaki tukosane.
Haya, si tukosane. Wewe unafikiria mimi najali? Si tukosane.
Mzaenda kupiga Ati?
Si tukosane, unanishtua. Unafikiria najali? Si tukosane.
Cheki, Mzae.
Tukosane.
Unajua unanikosea heshima pia.
Wase.
Wewe hebu tokeni nje, mnasikia?
Rada ni gani?
Wase. Unasikia huyu jamaa? Anatufukuza hapa bash na hata haijaisha. Mwambie atoke.
Mtoke. Oya, chekini wazee. Mimi siwaogopi. Siwaogopi hadi juu.
Wewe hebu tokeni nje mwache. Wewe ndazima stima.
Aumishe bwana, aumishe bwana.
Aumishe bwana.
Aumishe.
Wase fungueni hapa. Che, ona wase. Wase. Manze fungueni hapa jo. Wase. Fungueni hapa ama nizime stima. Sasa hizi ni gani? Nini ujinga gani wale? Na niliambiwa sikusikia. Wewe wase, najua mnajua kona wase. Gaze. Gadhuri. No mzee si ako na kihara na afikiri.
Madam,
Ni birthday ya nani inaendelea kwangu? Ninakuongelesha, ni birthday ya nani inaendelea kwangu?
Kadusko aliniambia nikikwambia kuhusu hiyo birthday yake ataniua.
Yaani Kadusko ndiye ameweka hiyo birthday kwangu.
Hadi nilikuwa nikwambie lakini alinitishia hadi na kisu.
What? Na sasa ako wapi?
Ako huko kwako. Anachachisha hata ni MC.
Kwangu.
Nilikuwa nimemkataza, imagine kalamba down.
Yaani kikijana nikikipata kitanijua. Yaani Kadusko unaweka birthday kwa nyumba yangu?
Hello guys.
Yeah,
yes. Yeah, put your tumblers up and let's cheer.
Cheers.
Cheers. Cheers. To us, to us, to us, to us, to us, guys. Ah, Franco, my guy.
Yeah.
And to the love of our life.
My life.
To our wife.
My wife.
Oh, your wife.
Yes.
Happy Mother's Day.
Birthday.
Oh, now your birthday. Happy birthday to you.
Yes.
It's a happy day.
Yeah.
And even me, I'm full of joy.
Yes.
Full, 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 full. My eyes too. I've seen someone here. And I just want to take this moment for her to even say hi. Hi.
Hey.
Mama, hi.
Hi.
Jaber chungmalo. Chungmalo.
What are you talking about?
Madam, what
You have disrespected my house.
How? Unaongelea nini, madam? Sielewi. Madam, I don't understand. What's wrong? Madam, nini?
What?
Yes.
It's a
Kuna watu?
Wewe. Eh? Kwani una etiquette? We, what's not happening?
Ah, we toka.
Ni nini tena? Wewe tena?
Ni kichwa ndio utumiange. Akili ndio unanga, si ndio? Sasa nataka kila mtu hapa. Tokeni kwangu.
Madam, sikiza, hatuwezi toka hii sherehe na ijaisha. Unasikia?
Yes.
Ni kama mnisikii. Ninaongea kama mtu mwenye ajielewi, si ndio? Nimesema kila mtu atoke kwangu saa hii.
Madam, hii lodging tumelipia, hatuwezi toka saa hii.
Yes.
Yes.
Ni kwangu naita lodging.
Si ndio? Si ni lodging na tumeshailipia. Eh? Na tumekomboleshwa na huyo jamaa umemshika mashati hapo. Eh. Ama aje?
Yes.
Eh.
Kadusko. Yaani Kadusko. Kadusko.
Wewe.
Kadusko.
Piga wewe.
Kadusko, unakombolesha watu nyumba yako alafu nawaambia ni lodging.
Madam mimi madam. Ua. Madam
ongea.
Shwari.
Madam mi hata
utaongea ma? Ongea.
Madam mimi nashindwa niseme nini haki. Tulifika aje si kama binadamu hapa? Tulifika aje hapa? Madam, nasikia uchungu moyoni mwangu. Mungu anajua venye nasikia. Tulifika aje hapa si kama binadamu? Wa mzee mwenye kihara.
Ni nini wewe?
Tulifika aje hapa?
Stop shouting.
Hata nyinyi hamsikia aibu? Hamsikia aibu? Madam, ule mzee amekuja pale kwa laundry.
Nani?
Wewe. Na usijaribu
wewe.
Madam, ule mzee amekuja hapa kwa laundry. Amekuja akiwa na kilemba. Akaniambia ati yeye ni ndugu yako. Ati umemwambia nimpatie funguo ya nyumba akuje mkutano wa maombi huku.
Uongo.
Pamoja nao watu. Na alikuwa hata na kilemba. Mimi nimefika nashtuka, napata watu wako na tumbler. Mumelewa. Uliniambia ni mkutano wa maombi. Aliniambia ni mkutano wa matambla. Balloon mumetoa wapi? Balloon. Alisema ni mkutano.
Toa hiyo kitu kwa mdomo. Mwangalie, nimesema toa hiyo kitu kwa mdomo. Toa hiyo kitu kwa mdomo, Kadusko. Nitakumeza before uimeze. Sitaki kusikia kitu yoyote hapa. Nataka kila mtu hapa unyo kwa unyo. Get the hell out of my house.
Muende, mtoke. Tumechoka na nyinyi.
Hatuendi.
Utanyamaza ama utanyamaza?
Ongea.
Unadhani mimi ni rikako?
Wewe kango.
Kadusko, tuheshimiane. Unanisikia? Na sitaki. Nimesema nini? Sitaki kukuona kwa kazi yangu. Umenisikia Kadusko? Bado.
Aendeni.
Bado. Bado. Hadi nyinyi.
Hapana madam, hakuna haja kuwafukuza. Okay. Okay, naweza kuwa nimekosea lakini kusema ukweli madam, hii inaweza kuwa business idea. Juu sometimes inatakanga tunatumia akili kidogo tu. Tutumie tu akili kidogo madam. Hawa watu nimewaleta hapa kama wateja. Tunaweza leta watu wengine wengi. Hii nyumba tunaweza ifanya ikuwe BNB. Juu haukaangi huku sana, tufanye ikuwe BNB. Ka lodging. Hata kama ni nursery school, haina, lakini tufanyishe nyumba kazi. Ama mnaona aje?
Kadusko, umeniangalia kutoka juu hadi chini. Uko na natumia makamasi, si?
Hapana, unatumianga yogurt hiyo na juu.
Bado unaongea, si ndio? Sasa nimechoka kuongea. And I'm going to say this for the last time. Nataka kila mtu hapa unyo kwa unyo, tokeni kwangu. Mnataka niite mapolisi, si ndio?
Nitamuongelesha.
Guys, twendeni location nyingine, si ndio?
Yes. Tokeni.
Twendeni guys.
Tokeni.
Nitaongea na yeye.
We still have money.
Twendeni guys.
Yeah. Twende, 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 carry our things. Madam,
Unaona hapo hiyo yenye mmekula imetosha. Tokeni.
Crush twende.
Tokeni kwangu.
My crush, let's go.
Crush vitu gani? Ondoka hapa.
Ona nitamuongelesha.
Nyumba ni ndogo.
Ona baby girl.
Ah, we achana eh. Acha.
Tunaweza ingia.
We.
Wi-Fi, Wi-Fi.
Nyumba yenyewe ndogo tu.
Sweetheart, uko na
Unaweza kushika uko na mtu aje.
Ah, madam. Nimelewa na wewe. Ona madam. Ona mnigoje hapo nje naleta risiti. Madam, unaweza kuwa na change ya 1000, juu anaweza nipatia 1000 imeshika.
Bado unaniongelesha.